Imetangaza Januari tarehe 5 kama tarehe ya uchaguzi mdogo eneo bunge la Kandara, eneo bunge la Garissa mjini na kiti cha useneta kaunti ya Elgeyo Marakwet. Katika chapisho na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amemtaka ama amevitaka vyama vya kisiasa vinavyolenga kushiriki kwa uchaguzi huo kuwasilisha majina ya wagombea katika uchaguzi wa vyama na watakaopewa tiketi na vyama kabla ya tarehe 14 Novemba.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetoa ratiba ya uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Kandara, Garissa mjini na uchaguzi wa seneti katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Nafasi hizo zilipatikana baada ya waliokuwa wamepigiwa kura kutoka maeneo hayo kuteuliwa kama mawaziri. Tangazo hilo la IEBC linasema kuwa kufuatia tangazo kuwa kuna nafasi katika eneo bunge la Kandara na Garissa mjini na seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na wa mjumbe wa kata ya Shila, kutakuwa na uchaguzi mdogo wa wajumbe katika maeneo hayo. Alice Wahome alikuwa mbunge wa Kandara na sasa ni waziri wa maji. Aden Duale alikuwa mbunge wa Garissa mjini na hivi sasa yeye ni waziri wa usalama. Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen sasa anaongoza wizara ya barabara. Mawaziri hawa waliapishwa ili kuendelea na majukumu yao husika katika wizara. Katika kinyang'anyiro cha useneti Elgeyo Marakwet, siasa hizo zimevutia wagombea wawili maarufu, mwanaharakati Jerotich Seii na Tim Kipchumba. Chebukati anasema vyama vya siasa vinavyolenga kushiriki uchaguzi mdogo vimetakiwa kuwasilisha majina ya wanaogombea kabla ya tarehe 14 Novemba. Chebukati aidha alisema viongozi wa umma wanaolenga kugombea wanapaswa kujiuzulu katika ofisi za umma ndani ya siku 7 baada ya nafasi hizo kutangazwa. Kipindi cha kampeni kitaanza baada ya uteuzi wa wagombea ya tarehe 5 Disemba hadi tarehe 2 Januari, masaa 48 kabla ya siku ya uchaguzi mdogo. Wale wanaotangia kushiriki wakiwa wagombea huru wanatakiwa kuwasilisha majina na alama zao ifikapo tarehe 14 Novemba. Kulingana na IEBC, uchaguzi mwingine mdogo utakaokuja kabla ya Januari ni kura za useneti Bungoma zitakazofanyika tarehe 8 Disemba. Kiti cha useneti cha Bungoma kilibaki wazi baada ya Moses Wetangula kuwa spika wa bunge la kitaifa. Kiti hicho sasa kimewavutia zaidi ya wagombea 15 akiwemo Wafula Wakoli na Hurenya na aliyekuwa mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga na Wafula wa Munyinyi pamoja na wengine. Tume hiyo ya uchaguzi pia imetangaza tarehe hiyo ya uchaguzi mdogo katika wadi ya Ololmasani, Kiome Thaana, Utawala, Mumias Kaskazini na wadi za Gem Kusini katika wadi za Narok, Kitui, Nairobi, Kakamega na kaunti ya Siaya. Tume ya uchaguzi iliahirisha uchaguzi maeneo hayo baada ya baadhi ya wagombea kufariki dunia kabla ya uchaguzi wa Agosti.
Namna kwa taarifa hile yetu ya kwanza.